Wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Ukuaji wa biashara kwa maendeleo ya viwanda. Rushwa ni adui wa haki. Unasema ukuaji wa biashara kwa maendeleo ya viwanda. Rushwa ni adui wa haki.
Kwa sababu tunaamini ndani ya serikali kwamba tukifanikiwa mapambano dhidi ya rushwa, hata wewe mfanyabiashara uliopo katika sekta binafsi utafanya biashara zako bila ku. Kauli mbiu ambaye maonesho haya inasema "Kataa rushwa kwa maendeleo ya viwanda", inatoa ujumbe mahususi kwetu sote kuwa rushwa ni tatizo kubwa ambalo wadau wote tunatakiwa kushirikiana kupiga vita. Rushwa ni kikwazo kimojawapo, kwani huongeza umaskini, kusababisha tofauti kubwa kati ya walionao wasiokuwa nao. Hakuna muujiza wa kumaliza umaskini zaidi ya kila sekta, mdau na wananchi kutekeleza wajibu wa kupambana na rushwa. Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha watumishi wa serikali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha Tanzania inafikia katika uchumi wa viwanda. Haiwezekani serikali iweke sera na mikakati hii yote halafu utekelezaji ukwamishe na watumishi wachache wasiowajibika na kufuata maadili ya kazi zao. Mara nyingi Watanzania wenzangu, mmeona sisi ofisi ya serikali tunafanya mikutano mingi sana, baraza la wafanyakazi, kila wizara na baraza la wafanyakazi. Mikoani kuna mikutano ya RCC, kamati ya ushauri ya mkoa. Kila wilaya kuna mamlaka za serikali za mitaa, mabaraza ya madiwani yanakaa. Mara chache sana kusikia amealikwa mtu wa TAKUKURU akatoe mada. Sasa mimi niliwaomba wakubwa zangu waruhusu hawa TAKUKURU wawe wanaenda kwenye mikutano hiyo, kwa sababu ukitaka kula rushwa serikalini, wewe unayotaka kuibia serikali lazima ushirikiane na mtu wa serikali. Hivi kuna mtu anaweza kula rushwa bila kushirikiana na mtu aliyopo serikalini? Sasa mimi nashukuru Waziri Mkuu ameshatoa maagizo wizara zote, wakala zote, watu wote wanaoajiri, kila watakapofanya mikutano lazima TAKUKURU waitwe wakatoe mada. Na nyie TAKUKURU sasa, madhari Waziri Mkuu kishatoa maagizo hayo, mkiona kuna mkutano mkubwa mahala hamjapigiwa simu, hamjaalikwa, watafute mkurugenzi mkuu, waambie barua ya Waziri Mkuu hii hapa. You cannot steal from the government without colluding with people in the government. Kwa hiyo watu waliomo ndani ya serikali, jukumu lao la kwanza kuelewa rushwa ni nini, grand corruption, petty corruption. Kwa sababu Watanzania wengi wakielewa rushwa na athari za kujishughulisha na rushwa, nchi hii itakuwa mahala salama pa kuishi pasipokuwa na rushwa. Watanzania wakijua kwamba mimi nikilazwa Amana kupewa kitanda na kutibiwa ni haki yangu, sitakiwi kununua. Wakielewa mganga akiomba rushwa watamkatalia. Serikali au TAKUKURU peke yake haiwezi kumaliza tatizo la rushwa. Sisi wote tuliokusanyika hapa na ambao hawapo wana jukumu la kushiriki katika vita hii. Kama nilivyosema awali, wadau wote tunatakiwa kushirikiana kuitokomeza rushwa nchini kwa maendeleo ya taifa letu. Nawashukuru leo katika hadhara hii tupo pamoja na wadau wa maendeleo, viongozi wa sekta binafsi pamoja na viongozi wa serikali wenye dhamana ya kusimamia maendeleo ya viwanda, biashara na uwekezaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji tunafahamu kwamba vita hii ya rushwa haiwezi kufanywa na taasisi ya TAKUKURU peke yake, lakini kwa kutambua dhamira thabiti ya mapambano dhidi ya rushwa, dhamira ya kiongozi wetu Ambaye ni mkuu wa nchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kuona kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa haikubaliki na rushwa ni aibu, rushwa ni mateso, rushwa ni hujuma. Kwa hiyo kwa kujipambanua kwamba tuko na nyinyi bega kwa bega, ndio maana tukasema katika siku zetu tuwe na siku maalum ya mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa imetuchelewesha katika kupiga maendeleo yetu mbalimbali ya ujenzi na uchumi wa viwanda. Rushwa imeua viwanda ambavyo tulikuwa tumevianzisha. Sasa hivi tunaulizana kila siku, kiwanda fulani kiko wapi? Tulianzisha kiwanda fulani kiko wapi? Lakini ukifuatilia ndani yake kulikuwa na rushwa. Rushwa imekuwa ni changamoto ya kuto kupata huduma zinazostahili zikiwemo huduma za kiafya.
Kwa heshima kubwa nikukaribishe na nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kukubali ombi letu la kujumuika nasi siku hii ya leo katika tukio hili muhimu lenye lengo la kufanikisha jitihada za serikali za kuzuia na kupambana na rushwa nchini, hasa katika eneo la uwekezaji, biashara na maendeleo ya viwanda nchini. Napenda kuwashukuru viongozi wote wa serikali, wananchi pamoja na wadau wa maendeleo, sekta binafsi na wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa mlioitikia wito wetu wa kujumuika nasi leo mahali hapa. Ushirikiano huu unaonyesha dhahiri kwamba kila mmoja wetu anaguswa na tatizo la rushwa na anaunga mkono juhudi za serikali za kupambana na tatizo hili. TAKUKURU pekee haiwezi kutekeleza kwa mafanikio makubwa jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa peke yake pasipo ushiriki wenu. Mheshimiwa Waziri, leo ni siku muhimu sana kwa wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa na wapenda maendeleo, kwani kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam mwaka huu imetengwa kuwa siku maalum dhidi ya rushwa kwa lengo la kusambaza ujumbe dhidi ya rushwa kwa wadau wa sekta ya viwanda na biashara pamoja na wananchi wote wanaoshiriki maonyesho haya. Kupitia siku hii tutaendelea kujenga mahusiano na mshikamano na wadau wote wa sekta binafsi na hatimaye kwa pamoja tutajiwekea mikakati endelevu ya kushirikiana katika kuzuia na kupambana na rushwa. Sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 imeainisha majukumu ya TAKUKURU ikiwemo kuushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa. Pia tuna jukumu la kuzuia vitendo vya rushwa na kuimarisha mifumo kwa kufanya tafiti za kubaini mianya ya rushwa na kupendekeza jinsi ya kuiziba. Hivyo lengo la siku hii ni kutekeleza moja ya jukumu letu kubwa, yaani kuushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile tunaitumia siku ya leo kuunga mkono utekelezaji wa sera ya maendeleo ya viwanda, biashara na uwekezaji nchini, kwani rushwa ni sababu mojawapo inayoweza kukwamisha maendeleo ya sekta hii. Tunawashukuru sana TanTrade ambao wametambua umuhimu wa tatizo la rushwa kwa kutenga siku hii kutuwezesha kufanikisha tukio hili pamoja na ushiriki wa TAKUKURU kwenye maonyesho haya yaliyoanza tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2018 yatakapohitimishwa.
Lakini nataka sasa nitoe wito kwa ndugu zetu wa TAKUKURU na sisi wote tuazimie kwa siku hii ya leo, ambapo kwa mara ya kwanza katika maonesho ya kibiashara watu tunaongelea mapambano dhidi ya rushwa. Huo ndio wito wangu. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo hilo likipokelewa, mimi kwangu nitapata faraja kubwa sana.